Mganga alisema jiimu sana. Yeye saa 11 ndio anafanya nini? Anaoga. Anapaka na sabuni. Mbaba anatafuta baraka za shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo utakuta na hao wabaya kama wapo humu ndani waanze kujihadhari na wenyewe, kwa sababu baraka za shetani zinahitaji tahadhari. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na baraka za Mungu na zenyewe ametuambia watu wajihadhari katika baraka hizo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu ukienda kwa shetani akubariki, utatoa watoto wako kafara, utatoa wazazi wako kafara. Ukitaka bariki mashamba yako, utaweka kidonda ndugu kwa mkeo au kwa mtoto au kwako wewe mwenyewe. Utakuwa unalilea vidonda ndugu ili baraka ziwepo mashambani na kwenye mifugo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ingia kwenye mazizi ya wafugaji walio wengi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu tuliendaga wote kule Kiremba. Amen. Watu walipokaa karibu na sisi wakaja wakatolewa. Msikae hapo. Kwa sababu gani? Mlokole akikaa hapo anaharibu mambo yote. Maana ana baraka za Mungu ambazo zinaweza kuharibu baraka za shetani. Amen. Baraka za Mungu zina nguvu za kuharibu ufalme wa nani? Wa shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema usikae. Kule kusini wana miiko ya kutokukaa mlangoni. Sio miiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanalinda misukule yao na mapembe yao walioyafukia wapi? Milangoni. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu amefukia mapembe yake hapo, amefukia chupa ina damu, kila anayepita mlangoni ananyonywa damu. Amen. Sasa ikalia wewe mlokole hapo, mambo yanafanya nini? Yanaharibika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo baraka za Mungu zina nguvu ya kuharibu baraka za shetani. Watu wameweka matango pori yao wamening'iniza mlangoni. Mlokole wewe ukae mlangoni dakika 5. Hizo dakika 5 ni za hatari kwa ulimwengu wa shetani. Kwa hiyo shetani anakosa amani, lazima atakutoa, asipokufukuza atakukaribisha ndani. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe sema naishia mlangoni, mmekosana naye. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wengine wamefuga majini yao. Amen. Wameyaweka kwenye miili yao. Wamefuga mailizi yapo kwenye viuno vyao na kwenye makwapa yao. Ukimsimamia mgongoni anapata kichefuchefu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utasikia mimi huwa sipendi mtu asimame mgongoni. Kuna nini huko mgongoni unachokilinda kama sio mailizi na mapepo na majini ambayo unayo? Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Ndio maana nimekwambia baraka za Mungu ni baraka ambazo zinahitaji tahadhari. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Amen.
La sivyo utakuta umebadilishana baraka za Mungu na baraka za shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kuna wakati shetani anapokuwinda anatafuta hata mkono wako ili abadilishane baraka zako na za shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati unaweza kama unaombea unabandika mikono kichwani kwa watu, lakini kuna wakati mkono unagoma kwa mtu fulani na kuta umemluka umeenda sehemu nyingine. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni kwa sababu gani? Pana mtego kati ya baraka ya Mungu na baraka ya nani? Ya shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiwa una kiherehere cha kubandika bandika sana mikono, utakamatwa kwenye kubandika nini mikono. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana Biblia wakati mwingine inatupa assurance. Amen.
Amen.
Kwa kutamka neno tu na mgonjwa atafanya nini?
Apona.
Atapona. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia kwa kuweka mikono kwa wagonjwa watafanya nini? Watapona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ila Mungu akiona hapa nataka nibadilishane utukufu na shetani, anakuzuia usiweke mkono hapa. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Shetani anataka aondoe kile cha kwako cha rohoni.
Kibebe cha kipepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa nataka niseme nini kwa habari ya baraka za Mungu? Amen. Watu wakibarikiwa huwa wanafikia hali ya utoshelevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuhudumia. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamlinda, akamtunza katika hali ya kukosa, hakukosa kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Amepita katika shida, Mungu akafanyika mtetezi wake. Alipopita kwenye vita, alimkinga kwa wingu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini alipofika katika nchi ile ya Kanaani, Israeli akamwacha Mungu kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamsahau asijue kwamba yeye Bwana ndiye Bwana wa msaada wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Vyote tulivyo navyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu ya msaada wa nani? Wa Mungu. Huyu Israeli alimwacha Mungu, nafsi yake iliposhiba, amesema moyo wake ulifanya nini? Ulishiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo wake ulifanya nini? Ulishiba. Yaani alipofanikiwa, alipoingia kwenye nchi hii, akafanikiwa vizuri, akamsahau nani? Mungu. Moyo ukatukuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Yaani unatembelea, angalia hata yaani moyo ambao umeshapata, yaani Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unakuta mtu ambaye ameshashiba utajiri, anaendesha Mercedes Benz hapo, si ndio? Unakuta hata vidole hivi kama vilikuwa vinakunjika hivi havikunjiki hivi tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta hiki kidole kimoja kinachezea na ni funguo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kule tulikosoma mwanzoni anasema kiko wapi kiburi chako? Amen. Watu wakishiba fedha wanakuwa na kiburi cha fedha. Watu wakishiba majumba wanakuwa na kiburi cha majumba. Watu wakishiba waume zao wanakuwa na kiburi cha waume zao. Unakuta unaenda kwenye mji wa mtu, mwanamke anakuangalia na kupandisha na kushusha kama vile ni mtu ambaye umechafuka, umechafuliwa au umejichafulia. Ni kwa sababu ameshiba mume wake pamoja na fedha za mume wake pamoja na ndoa nzuri, anakula mboga saba. Kwa hiyo anaona watu wengine kama vinyago. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hata kama umenogewa na mahubiri, simama na mtoto wako. Njoo hapa mbele. Umezoea mno na wewe kukaa nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati mwingine shetani anakuonesha tu kwamba itakuwa unakaa mbele mwanangu. Kaa hapa. Umenogewa na nani mwanao anataka kupigwa hapa hapa. Nafikiri watu wote wanaokoka bana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Na mwingine ukiona kuna shida unakimbia unakuja kukaa mbele. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati ukiona hatari Mungu alikupa miguu. Amen. Haleluya. Ukiona roho imeshindana lakini bado inaonekana inataka kushindwa, nani miguu weka mpaka mguu hapa. Hiyo timua za kutosha. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe kama mtu anataka kukuua ameshika pango nasema mimi mlokole, ngoja nikae tu hapa hapa hapa, hata maombi yenyewe hayamo. Atakwenda na kichwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unafanya nini? Unatumia Yusufu theory. Sawa? Inaitwa Yusufu Wewe unaona nani mke wako anakuanzishia ugomvi.
Sio.
Si utoke tu uende kutembea tembea hata huko mtaani na ukirudi unakuta hasira zimefanya nini? Zimeisha. Sasa unasubiria mpaka ngumi zianze. Bwana asifiwe sana. Unakosa hekima. Amen. Ondoka kidogo nenda kutembea. Na wewe mwanamke ukiona mwanaume ameshanuna pale, tembea tembea, nenda kuosha vyombo huko nje. Bwana asifiwe sana. Ukirudi huko utakuta ya jamaa tayari hasira zimeisha. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu wakifanikiwa kiburi huwa kinaota. Amen. Kiburi cha nini? Cha mafanikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanangu Yohana, kiburi kisiote kwa sababu umefanikiwa kupata mke.
Ukaacha ibada, ukahama na sehemu ya kuabudu kwamba sasa hivi nina mke naweza nikaabudu naye hata kwenye mwembe. Si ndio? Bwana asifiwe. Haleluya. Umemwona mwenzako Mama Kulo? Alipookoka mume wake akamsomba. Kwa hiyo wewe usije ukasombwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo moyo, anasema moyo ulipotukuka, hawa watu wakawa na kiburi mbele za Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie wachungaji wanaofanikiwa kithiolojia. Wanaofanikiwa kithiolojia, hata maombi yao yanakuwa kithiolojia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Akisoma apate degree PhD, anaomba kwa mnato. Amen. Kwa jina la Yesu nasema pepo toka. Bwana asifiwe. Haleluya kanisa. Bwana asifiwe. Gonjwa ninakuamrisha toka. Hamtaji hata Yesu. Maana theology yake imekuwa ni Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mchungaji ambaye amefanikiwa kiuchumi. Amen. Hata huduma yake inakuwa na level ya kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakutani kutani na mjinga mjinga mchafu amwekee mikono yake ichafuke. Anaoga kwa sabuni inanunuliwa Kenya, inaletwa na ndege. Anaagiza tu. Alafu aje abandike unanuka majasho yako. Umetoka Mwanjilinji. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo huwezi kukuta amebandika mikono kwa watu, anawaombea watu ili wapate kuokolewa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta wakati anamaliza ibada anafunga na nini, anaingia ofisini, wazee wa kanisa endeleeni kuomba. Kashawekeza huduma yake kwenye moyo wake uliotukuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaweza kuhamisha akampa hata mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Huduma unayopewa na Mungu sio kitanda cha kwamba mwaka huu tulikuwa tunalala tunageukia huku, ngoja tukihamishie kigeukie huku. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Eti kwa sababu umefanikiwa. Amen. Nimegundua hawakai hata kwenye ibada ya sifa. Siku hizi wanajenga makanisa yana mlango hapo, naenda moja kwa moja kwenye ofisi. Amen. Wakati huku katibu anapotangaza sasa ni wakati sasa wa kuingia mtume na nabii, wa kuingia askofu mkuu, hebu mpigeni makofi na vigelegele, yeye ndo anasimama taratibu kwenye kiti chake cha kuzunguka kule ofisini. Ndo anakuja hapa sasa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Leo tutasoma andiko hili hapa. Teka maji yawe tayari. Katika historia ya theolojia wanasema Habakuki alikuwa ni mtu wa kipekee sana. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alikuwa mtii sana. Alikuwa anachota maji yanatosha kujaza pipa, lilikuwa linajaa. Ndio maana akapata unabii wa kuteka maji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mahubiri ya moyo ambao umetukuka. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mahubiri yaliyojaa dharau mpaka kwa wale ambao wanawatumikia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wengi wanapofanikiwa wanajaa dharau. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yaani anaona yani yeye ndio kila kitu, you cannot do anything without him. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mpaka wamekuwa watumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yaani kuna watu wamekuwa watumwa wa watu ndani ya makanisa. Amen.
Amen.
Wanapiga magoti, wametandika zulia jekundu, nabii anapita. Haleluya. Na wengine wanalala na wapitia kwenye matumbo. Na amevaa kiatu cha mchongoko kile. Akikutoboa tumbo. Na wewe mjinga umekaa hapo hapo, theory ya Yusufu huijui. Si ukimbie.
Umekaa pale eti kwa sababu tu anafunua Biblia. Biblia inafunuliwa hata na shetani. Shetani alimfunulia Biblia Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usizani kwamba mganga hawezi kufunua Biblia, waganga na wenyewe wanafunua Biblia na wanahubiri. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo unatakiwa utulie. Ukiona kengele ya Roho Mtakatifu imegonga grrrr, kumbuka theory ya nani? Ya Yusufu. Amen. Kimbia unusuru roho yako. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Tena uache na kidhibiti kwamba ulikuwepo. Umekimbia. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Niliwaambia mimi nilikimbiaga, niliacha Biblia hapo hapo. Kabidi sasa nishike naenda chooni huko. Wamenizuia mara ya kwanza, nikarudi nikaja nikaweka Biblia. Nikichanganya nimeingia kanisa la nabii. Alafu mabao yale ni manene, vifua yale unapohema hivi mpaka unaogopa shetani au ni Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hapa nabii akishaingia madhabahuni hamna mtu kutoka nje. Nenda kakae. Umeshajaza fomu ya kujihudhurisha na madhabahu ya nabii? Naambia bado sijajaza. Nikarudi nikakaa, nikasema sasa hapa sitaingia hapa. Hapa simu tu ndio nitakuwa nisiache. Weka mfukoni. Weka Biblia vizuri pale na kitambulisho kao kako juu kako sijui ka fomu kao. Katoka. Kaenda samahani sasa niende chooni. Nimeacha na Biblia zangu zile pale. Amen. Haya kuniacha ikabidi anisindikize chooni.